Nzuri na mratibu hapo.
Mratibu mtu poa. Alafu mimi nilimwambia mratibu, tunataka tumtekenye nyoka. Ni tukio ambalo mwanadamu huwa ni la ajabu. Ila nyoka kumng'ata mwanadamu sio ajabu.
Wewe ulimwambia mapema.
Anajua, alafu rafiki yangu. Anajua. Alafu ningoja nikwambie, nimezungumza tena pale. Mwanadamu kumpangia tarehe ya kufa haiwezekani. Ila maiti kumpangia tarehe ya kuzika inawezekana. Au nakosea?
Bwana mratibu wa basi Ali umemuelewa?
Yuko sahihi. Yuko sahihi, ana furaha sana leo. Yeah.
Mchezo ulikuwaje mwenzetu?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Tunashukuru kwa tulichokipata. Mchezo ulikuwa mgumu kutokana na mahitaji ya mpinzani. Mpinzani alikuwa na mahitaji makubwa ya matokeo haya, lakini hata sisi pia tulikuwa tunahitaji, lakini sisi hatukuhitaji kama wao walivyohitaji. Lakini tumecheza katika uwanja wao wa nyumbani ambao wao wameweza kucheza kila siku, wamezoea. Hali ya uwanja haikuwa mzuri sana, lakini sio sababu ya kutufanya sisi tupoteze, kwa sababu hata wao walioshinda wamecheza katika uwanja huo. Lakini mwisho wa siku ndio matokeo ya mpira. Tunasema tunashukuru wana Mbeya, wametupokea kwa hali kubwa sana kuanzia jana airport na leo mwenyewe umeona kwa wingi uliokuja kwa mjaza uwanja. Unaweza kufikiri ndo kwanza ligi inaanza au kuna kitu tunagombania, lakini hii yote ni heshima kwa timu yao. Tunaambia asante sana.
Wana Mbeya wamejitokeza kwa wingi sana kama vile ambavyo umekiri. Watu wengi walihisi labda sasa hivi kwa sababu msimu unaelekea ukingoni, wana Simba Sports Club haijachukua ubingwa, pengine washabiki wasinge kuwa wanajitokeza kwa wingi kwa namna hiyo. Unahisi labda ni kwa nini wameendelea kuisupport timu yao?
Unajua Simba ni timu kweli. Simba ni timu kweli. Kwa hiyo kama timu kweli basi ina wapenzi wa kweli na wanachama wa kweli na washabiki wa kweli. Hicho walichokionyesha wana Mbeya ndio ukweli wenyewe, tofauti na wale wengine kusema wanashabiki wa kikombe au wanashabiki wa ushindi, wakifungwa hawaji viwanjani, sawa bwana, wakiwa hawana matokeo hao support team. Sasa of course ina maana unaona wana Simba wana ule usimba ukweli, yani washabiki wa ukweli, na ndio maana unaweza kuona mwana Simba anaweza akatoka Simba akaenda timu nyingine na akafanya vizuri pia. Yeah.
Mwafulago ametuambia ni swaiba yake sana. Taja wachezaji wenu wengi kweli, anasema wanavutiwa nao, wanavutiwa nao. Afu nilimuuliza bwana, nikamwambia mwalimu pale Tanzania Prisons anasema kwamba eneo gani liimarishwe zaidi. Sasa kanitisha kuwataja wachezaji wenu wengi, afu nikiangalia nao pale ni tegemeo. Mtaja Manula, mtaja Kagere, Yusuf Mhilu.
Ya, kimsingi Kama nilivyokuambia kwamba Simba ni timu kweli, Simba ni timu kweli. Sisi tunaamini kwamba wachezaji hii ndio kazi yao. Kwa hiyo kama vile ng'ombe anapopata malisho mazuri anakwenda kula. Kwa hiyo ukawa Tanzania Prison kuna mchezaji yoyote ambaye wamemuona kwenye Simba na wanafikiria kwamba anaweza akawasaidia na wanahitaji huduma yao, milango kwenye kwa ofisi ya Barbara iko wazi, muda wowote wagonge, waende kukutana naye, tutafanya nao biashara. Ujue Simba si hatuna tatizo kufanya biashara, hata kama zibaki siku moja, usiombe release letter, njoo sema tuweke biashara.
Asiombe?
Asiombe release letter, aje tufanye biashara.
Jamani, kwani nimeshaitoa hiyo?
Asante.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.